Mo J, wewe ndio mwanaume katika maisha ya Gigy Money, au sio?
Yeah. Mm. Mm.
Oh. Ni jambo la ujasiri kidogo kwa kijana kama wewe. Una miaka mingapi, Mo J?
23.
23. Okay.
Mm.
Kwa hiyo ni mkubwa kidogo kwa Gigy Money.
Mm. Mm. Mm.
Mlikutana katika kipindi cha, I mean, katika maisha ya utangazaji Choice FM, si ndio?
Mm. Mm.
Naamini kwamba wewe ndio ulikuwepo radio umefanya kabla ya Choice au ulikuwa ndio naye kazi yako ya kwanza?
Yeah, nishafanya. Ah, no, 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 no.
Ulikuwa wapi?
Nimefanya mikoani, lakini pia nishafanya media tofauti tofauti, media nyingi.
Okay. Oh, okay. Kwa hiyo ni mzoefu kwenye radio.
Yeah, sure.
Gigy yeye ni talent yake na mkajoin pamoja, au sio?
Mm.
Ilikuwa ulipata ujasiri gani wa kumfanya Gigy ya mpenzi wako kuachilia mbali scandal na controversy ambazo alikuwa nazo?
Mm. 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 Kwanza before mimi Gigy sijajuana naye kwa yani alivyokuja kwenye kujoin kwenye kazi na mimi.
Ah, okay.
Hapana, mimi najuana naye kama miaka 4 nyuma kabla hata hajaja kazini.
Okay. Oh, okay.
Unaona? Nakumbuka first time naonana na Gigy.
No lies.
Yeah.
No lies, eh? First time?
Kwa mara ya kwanza naonana na Gigy, mimi nilikuwa natembea na rafiki yake.
Yeah. Okay.
Yeah, nilikuwa natembea na rafiki yake na kipindi hicho kuna media fulani nilikuwa nafanya.
Okay.
Ni maeneo ya Posta.
Oh.
Kwa hiyo ilikuwa ile nikitoka kazini, nilikuwa na mshikaji wangu tunatoka tunaenda sehemu na nini.
Mm.
Sasa kuna siku tukawa tumepita samaki samaki Posta.
Mm. Okay. Mm.
Baada ya kupita pale, kwa sababu ilikuwa ni kawaida yetu, kila tukitoka kazini tunapita.
Okay.
Ndio kwa mara ya kwanza naonana naye.
Yeah.
Nakumbuka the day nilimuona kwanza rafiki yake.
Mm.
Yeah, kumuona rafiki yake akaniona, tukapiga story ile tu kumsalimia, nikavutiwa naye, alikuwa mcheshi.
Mm. Mm.
Basi nikamfuata tukapiga story, akaniahidi nitarudi.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimeendelea kukaa pale na mwanangu, tunaendelea kupiga story. Sasa katika kuangalia nikaona kumbe wako wawili, yuko yeye yuko na huyu.
Mm. Yeah.
Afu huyu nikaona kama yani ile kuniona tu kwa mara ya kwanza amekuwa mwepesi sana kwangu yani, tofauti na rafiki yake kama ananizungusha zungusha.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo ikabidi nimtumie huyu sasa.
Okay.
Nikamwambia huyu uko naye yule, hebu niitie. Ndio sasa yeye kabisa ni huyu kama ndo namtuma sasa kwake.
Okay.
Kijumbe.
Kwamba imekuwaje? Nini nafuatilia kwa huyu.
Mm.
Mpaka mara ya mwisho huyu ndo kama alimpush yule rafiki yake anipe namba ya simu mimi.
Oh.
Kwa interest zake yeye tu kwa baadaye.
Okay.
Unaona? Ndio mara ya kwanza naonana naye. Kwa hiyo baada ya hapo nikachukua namba ya rafiki yake nikaendelea kuwasiliana naye. At the same time huyu pia nikawa nawasiliana naye.
Mm. Okay.
Lakini kwa kipindi hicho mimi nilikuwa na date na rafiki yake.
Okay.
Kwa hiyo nimedate naye. Kwa hiyo kama kuna migogoro kati yangu mimi na yeye, huyu lazima ajue.
Yeah.
Mimi nikiwa na mgogoro na huyu girlfriend wangu ambaye ni rafiki yake, nitamjuza huyu.
Okay.
Bwana unajua Liz imekuwa hivi na hivi na hivi, huyu ndo atasolve hii matatizo yote.
Mm.
Then Liz akiwa na mgogoro na mimi, lazima amjuze huyu.
Mm.
Kwa hiyo huyu ataniletea mimi afu tutayamaliza. Mawasiliano yakaendelea na kaendelea yakaendelea. Mimi pia mahusiano na rafiki yake yakaendelea mpaka imefika kipindi tuka break up.
Okay.
Baada ya ku break up mimi nimeendelea na mishemishe zangu zingine, chuo, kazi.
Mm.
Nikawa kama siwasiliani naye. Lakini namba yake since day one nilikuwa sijawahi kuifuta kwenye simu yangu.
Mm.
Hata namba yangu pia huyo alikuwa hajawahi kuipoteza.
Okay. Yeah. Okay.
Sasa tumekaa tumekaa tumekaa, ilikuwa mwaka jana au mwaka huu?
Mwaka jana mwezi wa 10.
Mwaka jana mwezi wa 10 napigiwa simu.
Mm.
Kiukweli nikaangalia mara mbili, ni huyu huyu Gift au ni mwingine?
Mm. Oh, unamuita kwa enzi hizo unamuita Gift wewe.
Sasa hapo hapo, yeah, Gift. Mimi kipindi nilikuwa namjua Gift, mpaka nasikia sijui Gigy Money sijui nini.
Yeah. Eh.
Kwa kipindi hicho sasa
Hamjui.
Eh.
nasikia Gigy Money, who the hell Gigy Money? Ndo nani? Sasa nisikia ananipigia Gift.
Okay.
Hey Gift. Ah, hivi na hivi na hivi. Mimi Gigy Money, sasa alijua mimi namba yake ishapoteza.
Eh.
Ndio anambia mimi Gigy Money. Hey Gigy Money. Gigy Money huyu unamsikia unamzungumzia.
Eh.
Unaona? Akaniambia ya ndo mimi. Ai, see rafiki yangu tukapiga story sana nini na nini hivyo. Mimi mwenyewe nilikuwa na issue naye kwa ajili ya mambo yangu ya kazi bla bla bla.
Eh.
Nikamtafuta tukafanya issue zetu. Mawasiliano yakaendelea ila haikuwa kwa speed ile kama kipindi cha nyuma.
Okay. Mm.
Yeah, sasa kuna siku akawa amekuja ofisini, unaona pale Clouds.
Mm.
Baada ya kuja nikafanya naye interview kwa ajili ya kipindi, tukapiga picha na nini.
Mm.
Sasa basi ile picha ilivyo sambaa on the social network, ndio pia mabosi nao wakakaa wakaangalia kudiscuss huku na kule, huyu mtu anaweza akafaa akafit kwenye kipindi, kwa sababu actually mimi nafanya kipindi cha mapenzi ya Love It Up Choice FM, na unajua personality yake ni sexy mama kama anavyojiita, unaona.
Eh. Okay. Usiku. Okay. Yeah. Okay.
Kwa hiyo kuna kitu aliona tunaweza tukafanya pamoja.
Mm. Okay. Yeah.
Yeah, kwa hiyo ndo akaja akajoin kwa ajili ya kazi. Baada ya kujoin, sasa kuna mengine tangu siku ya kwanza na meet naye, huyu alikuwa na yake, sasa mwenyewe aweze kuelezea.
Eh. Ah, ya.
Yeah.
Okay, mi nilikuwa in love tangu namuona Mo.